Sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop. Utamaduni wa hip hop tunaopenda umesimama kwenye msingi wa nguzo kadhaa. Moja wa nguzo hizi ni nguzo ya UDJ. Leo kwa mara ya kwanza hapa Micshariki Africa tumepata fursa ya kuweza kupiga gumzo na DJ aliyejikita kwenye mziki wa hip hop. Producer mwenyewe anatokea Nairobi, Kenya na anafahamika kama Van the DJ au kwa jina lingine kama Big Homie Van. Kwa hivyo karibuni ili tuweze kuelewa umuhimu wa DJ na shughuli zake nzima anazofanya za mziki. Asante. Karibu sana Micshariki Africa, kaka Van the DJ. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu Van the DJ. Majina yako rasmi, unaitwaje, unatokea wapi na unajishughulisha na nini? Je, umesomea nini na wapi na umefikia hadi kiwango gani kimasomo?
Hapo sawa. Shukran Mike Mashariki, Mike Shariki ndo the actual name, yeah. Thanks for having me. Naitwa Van, Van the DJ, incomplete Van the DJ Kenya. Natoka Nairobi, na represent KE Kenya, au sio? So nafanya shughuli kadhaa, sana sana biashara kwanza, alafu kuna events, mi ni organizer na bado vendor, alafu pia kuna ku DJ, ku mix, ndo kwa maana hapo kwa jina kuna hiyo the DJ, au sio? Yeah man. Then nilisomea IT, JKUAT Karen to be specific. Alafu currently nafanya sound engineering, niko halfway done, but si ndio vile tunasema masomo haiishi, au sio? Yeah man. Oh, kwa jina, like kwa jina Van ni nickname nilipatiwa na mabeshte wangu. So ikakuwa tu time yenye ninahitaji stage name, natumia tu nickname yangu. So Van ni jina ilitoka kwa mabeshte wangu. Pioneer wa hiyo jina ni Ame, shout out Ahmed. Yeye ndo alinipatia hiyo jina wa kwanza. Alafu Big Homie pia imetoka kwa mabeshte wangu. Sana sana juu ya kile nafanya. Mimi na play part ya kuwa big homie kwa wase kibao. Like shughuli ya kulink wasee na opportunities. Mi si mtiaji ati kitu ikihappen ama kama najua kuna form mahali najiwekea zi. Mi wana link wasee na opportunities ama nasaidia wasee place yenye naweza. Ndo kwa maana nikapata jina Big Homie. Huwa na find it weird sana wasee wakiji nickname. Mi wana feel like jina inafaa kutoka kwa wasee, like wasee wenye una hang around nao, cause hao ndo wanakujua better, like wanajua pieces zako za zenye una like let's say shy away from ama hauonyeshi sana, kwa sababu impressions sana sana za personalities huwa zinamekiwa subconsciously. So yeah, pia Big Homie ilitoka kwa mahomie tu pia, au sio?
Swali la tatu. Van, wewe ndio DJ wa kwanza sisi kufanya mahojiano naye. Kwanza kabisa tueleze kwa nini nguzo au element ya DJ ni muhimu kwenye utamaduni wa hip hop. Pili, DJ kazi yake huwa ni nini?
Ikifika kwa elements, ni kipengele ama sijui mmeita nini, imeitwaje hapo hiyo? Oh, nguzo, nguzo. Hip hop ni important kwa sababu kwa hip hop DJ ana connect artist na crowd, na pia like analetea crowd vitu mpya ambazo zenye hawajasikia before.
Like kuwa introduced to dope shit. Hiyo ndo kazi ya DJ, na ni very important kwa sababu sahii social media vitu kama hizo zinatry kuleta hiyo break, but unapata sana sana wase hurudia ngoma kadhaa, so unajipata kuna monotony. Ukidecide ati unadai kulink na artist straight up ni fresh, yes, but kwa DJ kuna vibes, like naweza kakuplayia ngoma kadhaa zenye zinafanana na kuna couple of them zenye utakuwa unajua. So hiyo link ni important sana, especially saa hizi kwa sababu si kama kitambo kuna media, kuna hiyo connect ya straight artist kutoka kwa artist na crowd yake. So kuintegrate wase wote, like kama kuna hip hop heads mahali wakitaka kujua like mimi nikihitaji kusikia dope stuff natoa wapi, hiyo ndo kazi ya DJ. Alafu hiyo ya pili nilikuwa nasema hiyo bridge, hata kama kuna social media na hizo site zote za kustream ngoma moja na kusikia mix yenye ngoma kibao zimekuwa blended pamoja sio the same thing na haileti the same vibe, au sio?
Swali la nne. Hivi wewe ulianzaje hadi kufikia kuwa DJ? Tueleze kidogo kuhusu historia yako ya nyuma ya kuwa DJ.
So nimekuwa nikiplay music for 8 years I think, kuanzia 2014 mpaka sasa, na bado tunaendelea tu na hiyo vibe, au sio? Nilihang around wase wenye walikuwa na play music cause nilikuwa napenda music since nikuwe mdogo. So music wise nimekuwa nikisikiza ngoma for long, but sasa ndo nitake ku learn the art ya kuplay ngoma, nilihave kujilink na wasee wenye wanafanya hiyo shughuli, wamekuwa wakiifanya, nikafunzwa vitu 1 2 1 2. Then like to be specific, si kuanza na ku DJ, nilianza na turntablism, of which ni art ya kushowcase, kuscratch na hizo vitu. Then slowly nika transition into sasa ku DJ for like everything, na hiyo ni kuanzia 2014, yeah.
Swali la tano. Van, naona umejikita kwenye mziki wa hip hop. Kwa nini hip hop na sio mziki mwingine kama Lingala au Mugithi? Pia tueleze kuhusu hizi mixes zako za hip hop unazozifanya. Nini kilikusukuma kuanza kuziandaa hizi mixes na kuweza kupatia mashabiki wako ili waweze kuzisikia?
So hip hop imekuwa hip hop head for the longest. Like sikumbuki nikisikia genre zingine kitambo apart from music yenye parents walikuwa na play. Like kama ni mimi na choose playlist, nimekuwa tu nikisikia hip hop for the longest. So time yenye nilikam ku DJ, it only makes sense nianze ku DJ genre yenye nimekuwa nikisikiza. Alafu pia reason yenye ilifanya nianze kutengeneza mix za Kenyan hip hop ni kwa sababu kulikuwa na mpaka sahii bado kuna so many dope artists wenye hawatapata airplay necessarily, ama ngoma yao yo huchezwa kwa show ya hip hop pekee. Like hauwezi kuwa umekaa kwa radio randomly usikie ngoma ya msee ikichezwa, unanipata? So nikitengeneza Kenyan hip hop mix ilikuwa basically for wale hip hop heads wenye wana crave content yetu na haikuwa inakuwa served anywhere, ama kama ilikuwa served anywhere ni place moja specific. Ushanipata? Yeah man.
Swali la sita. Unapokuwa DJ unahitaji vitu gani ili uweze kufanya kazi zako?
Kama kumix kwanza nahitaji vitu kadhaa tu, si mingi, ni turntables, precisely turntables, mixer na laptop. Alafu hiyo laptop pia ikuwe na tunes, niko sawa mimi ndacheza ngoma. Ndo hivyo tu.
Swali la saba. Changamoto unazozipitia kama DJ ni zipi?
Changamoto. Hey, changamoto. Changamoto ni nini? Challenges. Hey.
Changamoto. Sawa, changamoto. Actually, mi sijui kama kuna challenges, 'cause maybe nikianza kulikuwa na hiyo challenge ya it's like una introduce wasee tu kitu mpya yenye hawajawahi sikia. So ni ngumu kuconvince watu wasikie kitu yenye hawajawahi sikia. But currently hizo challenge, like vitu zenye wasee wanaita challenges ndo mimi huwa napenda, 'cause ikichallenge wasee, sisi tunatafuta njia ya kuiduck, kuiavoid ama kulive nayo. Sijui kama hiyo ina make sense. Like si ngumu ku figure out like hapa, like kama msee ako na mindset ya entrepreneurship ana understand like place yenye kuna challenges bado ndo place yenye kuna opportunities, kwa sababu kama hakuna challenge manze kila msee atadu.
Swali la 8. Kando na shughuli za kuwa DJ, nimeona wewe pia una podcast yako inaitwa The Syntax Era Podcast ambayo iliteuliwa pamoja na tovuti yetu Micshariki Africa kwenye tuzo za Uncut Hennessy Hip Hop Awards kule Kenya. Hebu tueleze kidogo kuhusu podcast hii. Huwa mnaangazia masuala gani hapo?
Podcast inaitwa The Syntax Era Podcast. Iko YouTube, iTunes, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, yani anywhere unaweza stream utapata maswala. So podcast yetu sana sana tunaongea juu ya culture na art, na culture yetu sisi Kiafrika na art, of which ni vitu zina go side by side. Like ukishaingia kwa culture lazima utapata kuna vile watu kwa hiyo culture wanajiexpress in terms of art, au sio? So tunaongea juu ya the vitu zina happen daily na tuna try ku learn from hizo vitu zina happen na kuavoid like wholesome, like kila mtu akuwe wholesome, to avoid kama ni mistakes ama kitu ili happen yenye haifai kuwa ina happen, ama kama kitu ili happen like ujanja ya kuavoid kitu kama hiyo next time ni gani, au sio? So hiyo ndo podcast yetu, unaweza stream kwa platform zote major, au sio?
Swali la 9. Kwa mtu anayetaka kuanza kuwa DJ, unamshauri afanye nini?
Kama unataka kuanza like vile za kushow uende utafute kazi ingine ya kufanya, kwa sababu kama unataka kuanza that means hujaanza. Unajua like kila kitu yenye unajua about ku DJ sana sana ni stereotype, na ukikaa muanze kufanya the actual DJing utafigure out haiko hivyo. Ushanipata? So kama unadai kuanza ku DJ, chorea. Na kama umesikia nikisema uchoree ukafeel like unataka kuichorea, like uko on the correct path. But kama sasa unataka bado kuidu, make sure kile ina kupush ni vitu intrinsic in hey, hiyo word imekataa kutoka, like zinatoka ndani, intrinsic ama sijui ni gani. Like vitu zinatoka ndani, like usikue una expect validation kutoka nje, otherwise itakulemea. So make sure ni vitu zinakupush kutoka inside, like sana sana passion ya music na hiyo art ya kudeliver kitu kwa wasee wa appreciate. Ushanipata?
Swali la 10. Kazi zako unazipataje na gharama zako ni shilingi ngapi endapo mtu anataka kupata huduma yako?
Ina depend unataka kazi gani, kwa sababu kama vile nimemention hapo hivyo tunafanya event organization pia na vending. So depending on what unahitaji for what specific purpose, tutaongea alafu tujue hesabu ni ngapi, but sina ati standard rate ati hii ndo pesa mimi wanachukua. Depending on kile unataka na the amount of work that's supposed to be done, tuta come up na hesabu.
Swali la 11. Je, wewe mwenyewe ushawahi kuproduce ngoma au kumwandikia mtu yoyote yule ngoma? Na je, unapiga chombo chochote cha muziki?
Kama vile nimesema hapo previously, as I have mentioned above. Like mimi ni nasomea sound engineering sahi. So na bado niko na studio, nimerecord wase kadhaa, but mimi personally si beatmaker, so sija produce any instrumentals zenye mtu anaweza tumia. Hiyo ni kitu bado na learn. Kwa ala za muziki mimi na finya finya piano. Like najua kuplay piano pekee. Sidhani kuna, na kama decks zina count kama musical instruments, hizo pia tunahesabu hapo, si ndio? Yeah man.
Swali la 12. Unazungumziaje hip hop ya Afrika Mashariki? Je, ipo kwenye mwelekeo mzuri? Na je, kando na hip hop mixes toka Kenya, tutarajie mixes za muziki wa hip hop wasio tu Bongo bali Afrika Mashariki kiujumla?
Okay, so nafanya mix za hip hop za Kenya. Hata hiyo ndo kile imefanya tumepatana saa hii tunapiga hii story. Kama before naweza kakushow personally the fact that niko na most artists wa Kenya, tuko na personal relationship now, so music ikitoka huwa wananitumia, nikitaka instrumental ya said song napata. So until time yenye nda develop personal relationship na a couple of artists kutoka TZ, of which sahii ni wase kiasi sana, ni wase kiasi sana. So until time yenye nda get level yenye niko na personal relationships na wasee outside Kenya, ndo naweza sema tunaweza anza kusikia mix kutoka huko nje, au sio?
Swali la 13. Je, shughuli za kuwa DJ zinakulipa? Na je, ma DJ wanapewa heshima wanayostahili? Maana mara nyingi wanaonekana ni kama wahuni fulani hivi. Kando na kuwa DJ, una shughuli zingine zinazokuingizia kipato?
Make sure mi nilianza ku DJ 2014, sahii ni 2022 na bado hamjaiona hashtag ya I stand with Van. Shanipata. So that means mimi niko fresh, napata hesabu size yangu tu, naweza manage vitu 1 2 1 2. Kuna shughuli ni hiyo tu bado nimesema, like tunafanya biz na bado tunafanya events, so see, it's not the only source of income, but si ati hailipi, inalipa vizuri, nalipa vizuri. Yeah man.
La 14. Kipi ambacho sijakuuliza ungependa kutuambia?
Okay, so kwa maswali, swali extra ama sijui tutaita aje Kiswahili mazee ngumu. Personally napenda kusema hii stuff kila place yenye nasema, like kama if you seriously want to become an artist, kama unataka kukuwa msanii like serious, sijui serious kwa Kiswahili ni nini? Msanii amekasirika, hapana. Serious kwa Kiswahili ni nini? I swear sijui, but anyway, msanii okay, kama unataka kuwa a serious artist, anza before hata uingie kwa studio, make sure uko na strategy, kwa sababu kuingia kwa studio si strategy hiyo, ni ushaanza kuexecute strategy yako, au sio? So like wase wakuwe na strategy, na strategy na make sense according to time na space yenye uko, au sio?
Swali la 15. Shukran sana kwa kukubali wito wetu na kuja Micshariki Africa. Tumejifunza mengi kutoka kwako na natumai pia wasikilizaji wetu na wasomaji wetu pia watapata kitu kutoka kwa hili gumzo letu. Nashukuru hadi hapo tutakapokutana tena. Asanteni.
Au sio?
Nimeshukuru sana kwa kunihost. Van the DJ na represent for Micshariki Africa leo, au sio? Nimeshukuru kuwa mgeni wenyu. Hata sijui kuhost kwa Kiswahili ni kufanya nini. Nimejaribu lakini sina misamiati. But nashukuru for nyinyi wasee kunihost. Kama kuna mtu amesikia maswala hapo na angependa kunifollow social media ni @VanTheDJ Kenya, au sio? Tuonana siku nyingine inshallah.